Eh?
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Merry Christmas my brother.
Merry Christmas to you.
Uko town ama umeingia mashambani tayari?
Niko mashambani.
Uko mashambani tayari.
Ya.
Huko ndo unaishi bwana Shedraka ama wewe ni mtu wa town umeenda kutembea mashambani?
Mimi ni mtu wa town, nimeenda kutembea mashambani.
Uko town unakaa town gani hiyo Wafula?
Hiyo town hapo nakaa mahali hapo karibu na roundabout hapo.
Wapi hapo?
Roundabout kuna sehemu kanaitwa, unajua ni mgeni mgeni, mimi nimeingia hapo.
Eh.
Lakini sasa sijajua hapo kasehemu vizuri, kananipoteanga jina kidogo hapo ndani.
Na huo ni wapi? Ni Nairobi ama ni wapi huko?
Ya, si Nairobi, Kitale hapa town.
Okay. Kwa hivyo Kitale, kwa hivyo unakaa kaa Kitale pale vile.
Ya.
Kwa hivyo umemaliza kazi umekwenda Christmas mashambani.
Ya.
Home ni wapi hapo?
Home ni hapa, nakaa hapa maeneo ya kwanza hapa Trans Nzoia.
Oh, kwa hivyo kwanza Trans Nzoia pale ndio nyumbani.
Ya.
Umepata mama yuko salama?
Mama yuko salama kabisa.
Umepata mzee yuko salama?
Ya, yuko salama kabisa.
Ndugu zako na majirani wako salama?
Wako salama kabisa.
Ikiwa leo ni Christmas mumeipanga namna gani? Ni mbuzi ameenda chini ama ni majogoo yameenda chini?
Ni majogoo yameenda chini.
Umesema majogoo yameenda chini.
Ya.
Mmepiga na ubusumama, mmepiga na mchele.
Tumepiga hiyo nyama na tumepiga na kamchele.
Asante sana. Merry Christmas my brother.
Ya.
Lakini nakuona huko kwa sherehe, lakini roho yako iko na wasiwasi Wafula. Naona umetuma SMS tayari ya penzi mita, na nakuona umesema please please, Mwashumbe, naomba usinipite.
Ya. Ya. Kweli.
Ni Shedrack Wafula kutoka Trans Nzoia, na ukasema you are 25 years,
Ya, kweli.
ukasema unataka ufunge mwaka kwa amani.
Kabisa.
Na ufanye nini? Ninaona bibi yangu ananipenda.
Ya.
Oh, huyu ni bibi yako?
Yeye ni bibi yangu ya.
Bibi yako kabisa?
Ni mdemu yangu, lakini sasa ni yule sijaoa bado. Ni yule sasa ninapangia kuoa, but sasa ni mpenzi wangu huyo.
Vivian Nafura.
Ya.
Manake wewe ni Wafula na yeye ni Nafura.
Ya.
Mnaishi pamoja na Vivian?
Tulikuwa tunaishi pamoja, lakini sasa saizi yako kwao na mimi niko kwangu, ninafanya kazi hapa nyumbani.
Na mmekuwa penzi for how long?
Tumekuwa for 1 month.
Hii relationship yenu ni ya 1 month.
Ya.
Na tayari mshaishi pamoja kubla haza klama.
Ya, tushaishi pamoja. Bado haijafanyika.
Oh, mlikuwa mnaishi pamoja na kubla haza klama haijafanyika.
Ya.
Ngoja kidogo Wafula, kidogo ngoja niketi vizuri. Ai, Wafula ngoja nikuulize aje.
Ya.
Kwani mtoto mlikutana naye wapi?
Nilikutana na yule mtoto kwa soko.
Kwa soko.
Kwa soko, ya.
Na Waluya tu naona hizi penzi mita zenu tu mnakutana tu sokoni, sokoni, sokoni. Ulikuwa umeenda kununua vitu kwa soko?
Nilikuwa ninasema wacha nitembee soko kidogo. Maana nimekaa nyumbani nimeboeka, ingawaje sikukuwa naenda kununua kitu.
Kidogo kidogo ukamwona Nafura.
Nikaona Nafula bana amenibamba.
Nafura alikuwa anatembea ama Nafura alikuwa ameketi pahali ama ulimuona namna gani Nafura?
Ya, naye alikuwa ametokea soko anaelekea nyumbani.
Ehe.
Nikamuona, nikaona vile amenibamba kabisa, vile anatembea, nikasema wacha nimfuate kabisa.
Kwani umwami ni kitu gani kilikubamba kwa Nafura?
Kulingana tu vile alikuwa amekaa, mwili, sura yenyewe bana ilikuwa imenibamba kabisa.
Ehe.
Nikafurahia, nikasema huyu lazima bana nipite nayo.
Kwani ni mwili ilikuwa iko namna gani?
Mwili alikuwa amebeba kiasi, nyuma pia amebeba.
Ehe.
Nikasema bana wacha nimfuate nione vile ataniambia. Nikafika hapo, nikajaribu kumuongelesha, akakataa, akaniambia ati saizi anaenda haraka kidogo. Nikasema basi nipatie namba tu alafu wewe uende.
Akakupa namba?
Akanipea namba.
And then after umepatiwa namba?
After kupatiwa namba sasa yeye nikamwambia bye, akaenda. Pia mimi nikarudi soko. Nikakaa soko kidogo, akaniambia kwanza ako na simu, but sasa simu imezima, alikuwa ameacha nyumbani.
Ulimpigia simu?
Baada ya kutoka soko jioni nikafika nyumbani, nikampigia simu, akaniambia ati ako busy kidogo, nisimpigie saa hizi, nikae kidogo.
Okay, ukampigia tena after kidogo?
After kama 5 minutes nikampigia,
Akashika?
akashika.
Ukamwambia nini?
Nikamwambia ni yule boy mwenye tulikutana na yeye soko, sasa nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Mkaongea?
Tukaongea, akakubali.
Nini akakubali nini?
Akakubali amenipenda, pia mimi nikampenda.
Kwani ulimwambia tu straight away nakupenda?
Yeah, nilimwambia tu straight hiyo, sikutaka kwenda opposite.
Na akasema it's okay, pia mimi nimekupenda.
Yeah.
Mapenzi yakaanza jumla jumla, juu kwa juu.
Yeah.
First meeting.
Sasa first meeting ilikuwa kwao hapo.
Ehe. Mkasimama mkiongea ama mkeketi chini hapo kwa nyasi?
Tulikuwa tumesimama, ingawaje alikuwa ananiambia ako haraka kidogo.
Ehe.
Nikaambia wacha tusimame tu for 1 hour ama 5 minutes then alafu uende.
Aso mkaongea nini hapo kwa barabara?
Tukaanza kuongea vile life iko, vile tutapatana, vile atakuja nyumbani. Akakubalia, akaniambia ati haizi kataa kuja nyumbani, akasema ni sawa anakuja.
Kwa hivyo meeting number 1 kwa soko, meeting number 2 kwa barabara hapo kwao, meeting number 3?
Meeting number 3 sasa ni kitu ilikuwa kitu mwezi wa 11 hii tarehe kama 10 hapo.
Ndio.
Nikaambia yeye si ukuje nyumbani basi, kama ulikubalia anataka tukuje tuishi sasa pamoja. Tukae sasa tu pamoja tukiwa tunaonana, tukiamka tunaonana hivyo, kuliko kuamkanga kukuja kukutafuta. Tukaongea ongea tu hapo, akakubali.
Alikubali.
Alikubali, akakubali, akaniambia hizi kuja saa hizi sasa acha apange alafu ataniambia siku.
Mwisho alikuja?
Kesho yake nikampigia simu akaniambia ako ready, anaweza kuja hata hiyo kesho. Akafika nyumbani, basi maisha ikaanzia hapo.
Kwa hivyo alikuja na nguo zake.
Alikuja na nguo zake tu, alikuja tu mara one.
Akaingia nyumbani.
Akaingia nyumbani.
Na sasa hebu nieleze nyumba yako iko namna gani?
Yes.
One bedroom ama ni room moja ama ni room ngapi?
Ni one bedroom.
Kwa hivyo akaingia pale, ukachukua bagi ukaipeleka kwa bedroom.
Ya, nilichukua bagi nikapeleka bedroom.
Ehe.
Tukakaa hapo chini kwa kiketi.
Mlikuwa mnaburudika na chochote labda?
Nilikuwa nimenunua nyama hapo. Nikapika ugali na nyama.
Hiyo ni dinner ama ni lunch?
Hiyo ni lunch sasa.
Mkakula mkamaliza.
Ya.
Nani alitoa vyombo?
Ni mimi nilitoa.
Kwa hivyo amerelax, ni mgeni wako hiyo siku.
Ya.
Haya, ushatoa vyombo, nini kiliendelea?
Wakati nilitoa vyombo tukaendelea kukaa hapo tukarelax kidogo. Kaambia tufanye aje sasa? Akaniambia wacha tu relax tu kidogo juu amesikia nimechoka. Nikamwambia sawa tu, si uende ulale basi.
Akaingia kadozi.
Akaniambia hawezi lala, anataka tu akae.
Okay, kwa hivyo akaketi tu pale kwa kiti.
Tukaketi pia na yeye pamoja hapo tukakaa. Akapumzika. Sasa kufika kitu saa 10, saa 11 akaniambia ati anasikia kwenda kulala.
Okay, akaenda kulala.
Akaenda kulala.
Ulimpeleka ama alienda peke yake?
Nikampeleka.
Wewe pia ukamfuata?
Ya.
Okay, akija kwako alikuwa amevaliaje?
Kaskati hivi ka short kiasi.
Kwa hivyo alikuwa amepiga skati na top, tuseme hivyo.
Ya.
Aliingia nazo zote pale kitandani?
Aliingia nazo zote.
Ehe, na wewe?
Ya.
Wewe pia ukaenda kupumzika?
Ya, tukaenda tukapumzika wote pamoja.
So katika mapumziko pale kuna chochote ungelipenda kuambia meza ya penzi mita?
Ya, wakati tulifika pale nikajaribu kumwambia kuna venye tunaweza tengeneza labda kamtoi pia hivi.
Ehe, akasema yuko tayari kutengeneza kamtoi.
Akaniambia yuko tayari.
Kwani unataka kuniambia jamani, ndugu yangu Shadraka Meshaka, unataka kuniambia tu hiyo siku tayari unataka kutengeneza mtoto?
Yeah. Ya.
Okay, kwa hivyo akasema haiwezekani.
Akasema haiwezekani. Alilala mpaka kitu saa 2 hivi. Ikawa nimepika sapa sasa tena na nyama hivi, tukakula tukamaliza, then tukarudi kulala tena.
Katika ile kudozi kubla haza klama Siku ya pili bado alikuwa nyumbani?
Haikufanyika. Ya, siku ya pili pia alikuwa nyumbani.
Kubla haza klama
Bado haijafanyika mpaka sasa.
Yesu wangu na Maria jamani. Siku ya tatu bado alikuwa kwako?
Ya.
Kubla haza klama We maongolo kondenyi.
Haikufanyika.
Siku ya nne kubla haza klama
bado haikufanyika.
Hey. Na mko hapo pamoja?
Ya.
Wewe ndio ulikuwa utaki ama yeye ndio hataki?
Yeye ndiye hataki.
Sasa alikaa hapo nyumbani kwako kwa siku ngapi?
Alikaa for 18 days.
18 days.
Yeah.
Na 18 days kubla haza klama
haijafanyika.
Hey! Na unakuuliza aje?
Yeah.
Wewe ulikuwa unalala sitting room ama unalala bedroom?
Tunalala wote bedroom.
Na nauliza aje?
Yeah.
Nyumba yako bafu iko kwa nyumba ama iko nje?
Iko nje.
Kwa hivyo unamwona akitoka ameenda kushawa anaregea.
Yeah.
Wakati anabadilisha manguo na kadhalika, ulikuwa unaenda sitting room ama ulikuwa unabakia hapo hapo bedroom?
Nilikuwa naenda sitting.
Ulikuwa anakuambia ume excuse.
Yeah.
18 days.
Yeah.
Hey! Ukavumilia tu.
Nikavumilia tu.
So after 18 days akarejea kwao.
Akarejea kwao. Ingawaje sasa tujaongea mpaka sasa nikimpigia anasema tu ako busy.
Hey, my brother, wewe ni mwanaume, wewe unafaa kupigiwa salute bro.
Yeah.
Kwa hivyo aliporejea kwao ndo ameanza kuwa busy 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 hapa na pale.
Yeah, hata nikashindwa shida ni gani sasa.
Ndio kidogo unamshuku.
Yeah.
Wacha nimpigie simu.
Okay.
Wacha tumpigie simu. Pigie simu, anaitwa wako Vivian Navura against Shedraka Wafula. Wengine hamwezi toboa 18 days mzee. Oh, not today. It's okay. Oh, not today. It's okay. I'm nakutimua mimi. Mateso gani haya?
Airtel, jambo, nambari unayopiga kwa sasa imezimwa.
Captain Emmanuel Mwashumbe. 18 days na hapo ni uongolaji. Ai, siku moja nazasamea. Ndo funga kazi ya kabumbu nchini Kenya.
The person you have called is not reachable.
Sasa hapatikani tena bro. We Shedraka, mtu wako hapatikani bwana.
Yes.
Lakini without missing my words, haki ya Mungu mtoto hakupendi.
Nafanya aje? Ni kweli.
Walai hayuko rada yako.
Yeah.
Hata bila kumpata kuongea na wewe hakupendi. Ngoja nikuulize aje.
Yeah.
Kuna kitu amekuwa kibenefit kutoka kwako?
Hapana.
Umekuwa ukimpa pesa?
Yeah.
Umekuwa ukimpa pesa ngapi?
Nilikuwa napea kama 200, 500.
Kila siku.
Yeah.
Wewe unaona kweli ni normal kweli atumekaa na mtu 18 days na kulikwenda vile kulikwenda?
Hapana.
We mwenyewe tu ukijiuliza tu, do you think na fulana kupenda?
Hapana.
Wewe unaona hakupendi.
Kweli.
Na tangu atoke hakuongeleshi.
Yeah.
Shedraka pia wewe amka bwana. Shedraka hapana bwana. Ai, Wafula nimekataa bwana. Mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza, la pili, la tatu,
Hanipendi, hanitaki, anichukia tena sana.
Hakupendi, hakutaki, anakuchukia. Na ndio penzi mita.